Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mmelenge mmelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe. Asalamu alaykum sha.
Wa salam Sheikh. Upo?
Nipo shangu kama kawaida.
Kama kawaida. Kutoka Cawabe Media.
Yeah. Tuanze hapa leo, tumeshuhudia burudani ya soka, viporo vya Simba Sport Club vimetamatika leo na Simba akapata ushindi uwanja wa KMC wa bao 2-1. Tuangazie kiwango cha Steve Desse Mukwala. Tuangazie hapo Kabwe.
Striker refu, striker refu kuliko goli. Wa linatupia. Kiukweli Desse Mukwala hata mimi ameni prove wrong.
Yeah. Kwa mechi ya leo.
Sio mechi ya leo, yani namna ambavyo amekuwa clinical akiwa humu ndani. Unajua mimi sikutegemea kabisa kama Steve Desse Mukwala anaweza kawa mshambuliaji wa kiwango hicho cha kuwafanya Simba labda watambe, tuna mshambuliaji bora na nini, unajua zile. Sikutegemea kiukweli, nisiwe mnafiki. Na alianza na upepo mbaya. Mimi kawaida yangu huwa napenda kutoa muda kwa wachezaji, kwa sababu najua vitu vya kiufundi haviwezi kuja tu hivi hivi. Mimi simwangalii mchezaji siku mbili siku tatu alafu nikasema hamna kitu. Hapana, siwezi, kwa sababu ni issue ambayo unazifahamu. Issue za kiufundi zinahitaji uvumilivu, kwa sababu kuna vitu vingi sana, adaptation period kutokana na mazingira. Mtu labda akatoka zake kucheza ligi ya Ghana huko akakuja kucheza ligi ya Tanzania, intensity, umeona namna ambavyo mazingira yalivyo, hali ya hewa na nini, vitu vingi sana mpaka kuja kuadapt, kucope na kukaa sawa, huwa inachukua muda sana. Kwa hiyo mimi sikuamini kwenye engo hiyo. Lakini kitu kingine pia, mwalimu kwa maana ya coach, namna ambavyo coach ataweza kuinject mbinu zake kwa mchezaji, ile tactical awareness kwa mchezaji mpaka akaelewa, akaanza kuadapt mwalimu anataka nini, afu ndo aanze kutoa ule ubora wake nje ya talent aliyokuwa nayo. Huwa ina take time. Lakini kuna mwingine naye ni mwepesi kuja kuingia kwenye mbinu za mwalimu na akaperform. Lakini kwa Desse Mukwala ilikuwa ni ngumu kiukweli. Na ndio maana Simba hata wao wenyewe unaona kaanza kuingia mashaka kwa haraka haraka, akaingia sokoni kwenda kumtafuta Leonel Ateba. Unakumbuka eh?
Yeah, nakumbuka.
Ya, kwa hiyo ilikuwa inatoa wasiwasi, lakini kwa kadiri ya muda inavyozidi kwenda, nafikiri anaanza kucope mazingira, confidence, na pili ni clinical. Ya, aina ya goli alilofunga la pili, lile goli la pili lile lilikuwa linaonyesha kwamba Mukwala ni clinical sana.
Clinical enough.
Ya hususan kwenye kutumia nafasi, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi vizuri, tofauti na Leonel Ateba. Leonel Ateba Mbida sio mzuri kiukweli kwenye kutumia nafasi. Anapata nafasi nyingi sana, lakini nafasi anazozipata anazikosa. Leo of course Mukwala akakosa nafasi mbili za wazi, clear chances.
Yeah,
Lakini kiuhalisia unaona nafasi ile aloipata ile ya kipindi cha pili 1-2 na Joshua Budo Mutale Messi, kwangu mimi naamini ilikuwa ni superb sana. One of the best moment kwenye mchezo wa leo ilikuwa ni ile Mukwala anaingia kwenye boxi tight area, anamchambua golikipa Ali Ahmada, anapeleka mpira kulia. Nice. Ilikuwa superb sana. Ile imenishangaza mimi sana kiukweli.
Ya aliyofanya leo Mukwala.
Ya, imenishangaza sana. Utulivu kwenye eneo dogo, alafu namna ambavyo alivyomchambua golikipa, ametafuta engo kirahisi afu akaenda akafunga goli. Ile haiji hivi hivi kama sio mshambuliaji mzuri. Umeona eh? Bado mimi naamini Simba wanahitaji top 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 striker.
Bado naamini kuna mtu anapaswa kuongezwa pale Simba.
Ya, kila nikiangalia Simba naona bado wanahitaji top striker. Yaani top top striker. Yes. Simaanishi kwamba Mukwala na Ateba ni wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri. Nice one. Wanaweza wakawapa Simba at least hicho wanachokitaka kwa hapa nyumbani. Lakini bado ni akili yangu inaniambia kwamba Simba wanahitaji top top striker, yani striker ambaye ukimweka huwezi kuwa na mashaka na uwezo wake. Ila kwa Mukwala na Ateba kama kuna mashaka fulani hivi.
Bado yapo, kuna mashaka.
Ya, kama kuna mashaka hivi. Ila bado wanahitaji kuendelea kuwapa muda.
Mwasema Mutale sasa hivi hawamwiti Mutale, wanamuita Budo Messi.
Budo Messi. Budo mtu mfupi. Mfupi. Budo Mutale Messi. Mutale, of course Mutale watu wataanza sasa kulamba matapishi yangu mimi.
Karejea sasa.
Mutale mimi sikuwahi kumkatia tamaa Mutale kwa sababu nilimuona, nikamuona, nikawa naambia watu guys, anahitaji muda huyu mtu. Shida sisi sio Tanzania, mashabiki wa mpira wa Bongo sio wavumilivu. Ili nalisemaga kila siku. Watu wengi wanapenda big result now. Na tukio yale haraka, papo papo mtu kafanikiwa, kama vile Mutale anakuja mara kampiga mtu tobo, wanatapika au jukwani, wana enjoy ile kwa haraka sana. Lakini Mutale unaona kuna kitu anacho, lakini nini ambacho anachokikosa? Kwa hiyo ile haihitaji mtu wa kawaida kawaida tu kumsoma, inahitaji mtu ambaye kiukweli akili yako imetulia, ukaangalia vitu vingi, tena mtu ambaye labda unaweza ukawa unajua masuala ya kiufundi, ukasoma saikolojia ya mtu, masuala ya vipaji, uko unajaribu kuangalia. Ili inahitaji IQ kubwa kujua kwamba huyu Mutale kuna kitu anacho na anahitaji muda kuweza kukifanya. Sio vizuri, inahitaji IQ kubwa. Ndio maana mimi sikuwa na wasiwasi na Mutale, ila kitu pekee ambacho kilikuwa kinanipa shida zaidi ni papara, utulivu. Psychologically alikuwa yuko sawa, na nikawa na hofu ya kwamba Watanzania wanaweza kaja kumuelewa, naweza kanielewa kwa Joshua Mutale kwamba anaweza kaja baadaye akatulia na akaonyesha alichokesha, lakini ndani ya mechi tatu hizi naona, nafikiri watu wengi wenyewe mmeshuhudia.
Watu wameshuhudia sasa hivi wanamuita Messi.
Na ukiacha tu Mutale kukupa ofa kwenye eneo la ushambuliaji, energy yake kaka, leo mmemuona Mutale alikuwa na haha uwanja mzima. Mutale anarudi kuja kukaba, anapokonya mipira, anaanzisha 1-2, anatembea, check ile 1-2 na Kibu Dennis ile mpaka kwenye box.
Anafungua pasi, anafungua sehemu zilizofungwa.
Sio vizuri. Ile haiwezi kuja, haiwezi kuwa kawaida tu kwa mchezaji wa kawaida. Lazima uwe na talent hiyo. Na Wazambia Mwenyezi Mungu awajalia wenzetu udongo wao mzuri, umeona wamezaliwa hivyo, wana talent za mpira wa miguu. Kwa kwangu mimi niliamini hii inakuja tu. Na niliamini ipo siku hawa mashabiki oya oya, watu wengine ambao hawajui mpira watakuja kulamba matapishi yangu.
Kabwe yetu
Leo nalamba matapishi yangu. Joshua Budo Mutale anaonyesha ubora.
kile ambacho tulikuwa nakisema mara zote.
Honestly speaking,
Kabwe yetu, Simba wamemaliza viporo vyao. Sasa mchezo unaofuata ni dhidi ya Berkane. Kwa hicho ambacho walichotuonesha leo, kwa sababu wote tumeona mpira, walichotuonesha leo, pengine wanatoa taswira gani kuelekea mchezo wao dhidi ya Berkane?
mimi naamini huo utakuwa ni mchezo tofauti kabisa na michezo yote ambayo Simba Sports Club wamecheza hapa. Hii michezo minne tayari Simba walishafuta ile memory.
Haipo.
Wamedelete. Yaani baada ya mechi ya KMC leo, naamini wachezaji, benchi la ufundi, uongozi wa Simba umeenda pale kwenye memory card ama flash ukadelete pale, sha,
Viporo.
umemaliza. Kuanzia sasa akili, mawazo, kila kitu kipo kwenye mechi ya Berkane, mechi zote mbili za fainali. Namna gani ya kuweza kuwazuia kule kwao, namna gani ya kuweza kuwafunga wakiwa hapa nyumbani. Sasa ni mchezo ambao ukiangalia hauhitaji tu Simba wawe bora kwenye eneo la kiufundi. Yaani kwa maana kwamba Simba wazuie vipi? Umeona mwalimu atengeneze patterns zipi kwenye eneo la ulinzi kuweza kuwazuia labda Berkane wasiweze kufunga magoli mengi. Siku hiyo labda Mutale aamke kwenye ubora wake, Berkane wawe bora kiasi gani. Haihitaji hivyo tu, tathmini ya kiufundi. Ule ni mchezo ambao unahitaji pia motivations
Kwa wachezaji.
kwa wachezaji, benchi la ufundi mpaka uongozi. Ndio maana hapa katikati utasikia kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia akatoa ndege kwa Simba, ile ni motivation mojawapo. Utasikia tajiri naye ataweka mzigo. Umeona? Benchi la ufundi lenyewe linahamasikaje. Lakini ukija sasa kwa wachezaji, psychologically wachezaji wanaufikiria mchezo wa Berkane kama mchezo mkubwa wa kuwatangaza. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wako pale Simba, wapo sokoni. Tukionyesha performance yetu bora na ya kukumbukwa kwenye mechi ya Berkane, hatutoimbwa na watu tu kutoka Afrika, bali tutabaki kama historia ya kipekee kwenye klabu ya soka ya Simba. Hiyo ipo vichwani mwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Lakini benchi la ufundi pia, namna ya kuwapush wachezaji waweze kufight na ibaki kuwa moment ya kipekee kuwahi kutokea kwenye klabu ya soka ya Simba.
Kwa lazima yani ifanyike psychologically, lazima kutakuwa kuna hiyo boost, psychological boost. Yani kuhakikisha kwamba bwana sisi tuna fight, lolote litakalotokea uwanjani litokee, tutapambana, tutaenda Berkane. Yes, ni pagumu, wale jamaa ni wazuri, ni timu bora hivi sasa, lakini kama mwalimu atatuambia tukabe kwenye system fulani, basi tutakaba kweli kweli, hakuna sijui vizuri.
Nataka kwenye hiyo system.
Kama tutashambulia kwenye counter attack, basi tunahitaji nani Mutale labda Elie Mpanzu wawe bora, Kibu Dennis wawe bora, na ndio mechi ambazo utaona Kibu Dennis, Mpanzu wana turn up, kwa sababu ni mechi za kujiuza. Sijui vizuri, wana turn up. Na ukishaonyesha performance bora kwenye mechi kama hizo ambazo zinaangaliwa karibia Afrika nzima na duniani, ina maana unajiwekea mazingira mazuri ya watu kuja kuweka mzigo wakakuchukua.
Wakuchukua kwa ndani.
Sijui vizuri. Kwa kwangu mimi naamini baada ya viporo hivi vinne kutamatika leo, Simba wamedelete lile file la viporo na ligi kuu. Akili, mawazo, fikra, kila kitu kipo Morocco kwenye mechi ya Berkane na mechi ya Benjamin Mkapa. Mnyama Simba akili yake inawaza huko kaka.
Kabwe tumalize na hili kutokana na muda. Simba bila penati inawezekana?
Atakaye ikataa penati kwenye mpira wa miguu aende akaangalie lede ya wanawake.
Aende ebludia hapo tuweke mkazo.
Atakayekataa penati kwenye mpira wa miguu aende akashangilie lede ya wanawake, ile wanaweka chupa katikati, wanamimina mchanga ile haina penati. Aende akashangilie lede, tunamruhusu kashangilie lede bwana huko.
Aenda.
Penati kwenye sheria ya foul and misconduct ipo, ni moja kati ya sheria. Penati zinawapeleka watu fainali, penati zinawapa watu ubingwa. Penati hizo,
Penati.
penati ni moja kati ya kitu muhimu kwenye mpira wa miguu. Ukicheza foul usitegemee mwamuzi atakuchekea chekea. Hapana, funika pale,
Nyosha.
iwe amekosea au amepatia. Ukicheza foul my brother, unahitaji kuweka pale, ni tuta kama fouls zingine za kawaida zinazotokea. Kwa hiyo kwanza hilo tutoe kabisa hiyo dhana, watu kuamini kwamba eti penalti. Sasa wewe unacheza foul, unategemea nini kwenye box? Ni tuta, ndio maana imetengenezwa lile box. Kwa nini limetengenezwa lile box? Kwa nini penalti isiwekwe labda pembeni katikati mwa uwanja? Kwa nini sio penalti isiwe katikati mwa uwanja? Kwa nini penalti iwe kwenye box? Ndio sheria za mchezo wa mpira wa miguu zinavyotaka hivyo. Sasa wewe unaibeza penalti, wewe ambao uipendi penalti, mchezo wa lede upo ndugu yangu, nenda kashabikie mchezo wa lede. Hauna penalti.
Ule mchezo una penati?
Una penalti ule?
Hamna.
Hamna penalti lede. Kashabikie lede. Sijui vizuri eh? Lakini leo mimi nitawasifu zaidi KMC. Unajua KMC leo wametoa game yani. Nafikiri watu ambao wamekaa wanaangalia ile game wali enjoy football.
Wameonesha.
One of the best game ambao mimi nimeshuhudia msimu huu kwenye ligi kuu za bara ni pamoja na leo. Yaani KMC walikosa quality ndogo tu ili kuweza kupata angalau hata alama moja mechi ya leo.
KMC dhidi ya Simba.
Lakini muangalie mtu kama leo bwana mdogo Chambo, namna ambavyo alikuwa anachukua mipira na kokota, aina ya goli alilofunga. Sio vizuri. Upande ambao Simba wanapenda kushambulia zaidi ni upande wa kushoto ambao leo alikuwa anacheza fullback Hans Masudi Msonga.
Masudi.
Kamdhibiti sana Kapombe leo. Kapombe alikuwa ingii sana kwenye box leo. Uongo kweli?
Kweli.
Dhibiti sana leo. Piga munda kweli kweli. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mnyonge.
Huku kwa upande wa Nandi Ali Lanso walikuwa wanamchangia, mara anaenda Mutale, mara Kibu Dennis, baadaye akaingia Mpanzu, bwa mdogo katulia leo. Bwa mdogo alikuwa hapandi, kazi yake kukaba tu. Salum Salum kwenye eneo la backline pamoja na Juma Shemvuni. Ni kwa sababu tu ya quality ya Simba, namna ambavyo umeona zilipigwa 1-2, Kibu Dennis na Mutale wakaingia, mara Mutale kapenya hapa na kile na hivi ni kifupi kile kikaingia kikapia. Namna ambavyo Mukwala alivyojipinda akauweka ule mpira, ni ubora wa Simba. Sasa kwa mfano kama Mukwala kaingia vile kwenye box afu umchezee foul, refa asiweke tuta.
Lazima aweke tuta.
Sasa nashangaa mtu ambaye analaumu analaumu nini? Kashabikie lede.
Aende akashabikie.
Kashabikie lede. Kwa obvious kwangu mimi sikufichi. Leo KMC walikuwa bora sana, walikuwa na discipline ya hali ya juu kwenye kujilinda, na kama muda ungekuwa unazidi kwenda, naamini pressure ingekuwa kubwa sana kwa Simba Sports Club. Lakini Simba kwa sababu wana quality waliweza kumudu hiyo pressure, wakawahi kupata goli mapema, wakaamua kurelax sasa, kucheza mpira, kutunza energy kwa ajili ya safari itakuwa ndefu kuelekea Berkane, lakini vile vile mechi ya finali wakatunza energy, mwisho wa siku wakaondoka na ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo kama wao umenuna, basi endelea na msimamo wako, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ngo.
Okay, shukrani.
Hatuchezi.